Naam mtazamaji, bwana bidada ambaye ameeleza kuhusiana na sakata zima la DOTTO MAGARI kumtukana kisa tu kuweka wazi kwamba ni mwathirika. Amejitokeza tena kwa mara nyingine baada ya DOTTO MAGARI kuanza, baada ya matusi ya DOTTO MAGARI ni kwamba bidada huyu amejitokeza na kuposti video, lakini katika video hiyo akiwa na muaddress DOTTO MAGARI kwamba amejitahidi sana kutumia hekima. Sasa kitendo cha DOTTO kuanza kumtukana ni kitu ambacho kinamkwaza na kuna hatua anaweza akamchukulia dhidi yake. Na ameeleza kwamba sababu ya yeye kutangaza wazi kwamba DOTTO MAGARI ni mwathirika ni kwamba kutokana na kwamba DOTTO MAGARI anachokifanya ni kinyume cha sheria, kujua kwamba yeye mwenyewe ni mwathirika, lakini pia kujihusisha katika mahusiano na watu tofauti tofauti, kuwaambukiza wadada wengine ukimwi bila wao kujua ni kosa kisheria. Kwa hiyo bidada ameamua afanye hivyo, kuweka vitu bayana, ili mradi tu kuwanusuru watu ambao wanaojichanganya kwake na kupata virusi bila wao kufahamu. Sasa baada ya kuposti video bwana, kuna caption hapa ameiandika, nataka nikusomee kitu ambacho bidada huyu amekizungumza baada ya kumtangazia DOTTO MAGARI ni mwathirika. Bidada ameandika kwamba watu wa Mungu, narudi kusema kwamba usipokubali kuwa unaishi na virusi vya ukimwi ukafanya mapato na hivyo basi HIV yako, mjue kabisa kwamba ni namna gani mtaishi bila kuumiza wengine. Amigo, na kuahidi kwamba utawehuka kama DOTTO MAGARI. Akaendelea bidada huyu kuandika hapa kwamba alafu jamani, ni kwa nini mnatumiaga nguvu nyingi sana kuficha hali zenu? Kama una VVU, kama VVU unayo tu haina kupinga, kunywa ARV hizo, jipende, acha kuleta uchungu wako kwenye maisha ya watu ambapo hata hauwajui wanatokea wapi hiyo VVU. Hata wajui umeokota wapi hiyo VVU. Mimi sikuja social media kumbembeleza wavivu wenye tabia kama za DOTTO, no. Nipo hapa kwa ajili ya wavivu wanaotaka kuwa kama mimi, waviu kuwa, wanaotaka kuwa kama mimi period. Bidada huyu ameandika hivyo. Akaendelea kusema kwamba kingine cha muhimu zaidi ni kwamba tujifunze kukubali ukweli japo unauma, na sijui kwa nini ukweli ukuume wakati ni ukweli, nashindwa kuelewa. Ni hayo tu, asanteni. Bwana mwanadada huyo anaitwa Cherry bwana amerudi tena kwa mara nyingine na ameweka hilo dongo hapo kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kumchana DOTTO MAGARI kwamba ni mwathirika. Naam mtazamaji bwana, ni kwamba bidada anayefahamika kwa jina la Cherry ameamua azungumze sababu ambayo imepelekea DOTTO MAGARI kumdondoshea mitusi huko mtandaoni. Kama ulivyoona katika video zilizopita ni kwamba DOTTO MAGARI bwana amedondosha matusi ya nguoni kwenda kwa mrembo huyu ambaye ameshawahi kujitangaza wazi kabisa kwamba yeye ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Sasa hili jambo bwana limepelekea moja kwa moja DOTTO MAGARI bwana amechukizwa na tabia hiyo ya kutangazwa kwamba yeye ni mwathirika. Sasa basi baada ya kumdondoshia mitusi huko mtandaoni bwana, bidada amekuja kujielezea kiundani zaidi kuhusiana na hiyo situation. Na hapa bwana nataka umsikilize yeye mwenyewe akielezea sababu yote ya hayo yote aliyoyafanya mpaka kupelekea DOTTO MAGARI kutoa maneno machafu aliyoyatoa.
Watu wa Mungu, hawaiuni. Nafikiri mmeona ilivyo ngumu kukubali mwanadamu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kama hajajikubali. Nafikiri mmeona DOTTO alivyonitukana. Alafu sasa unajua ubaya ungekuwa unamtukana mtu kama anaongea uongo. Unamtukana mtu anaongea ukweli na unajua ni ukweli. DOTTO hakunitukana kwa sababu mimi ninajua na maambukizi ya virusi vya ukimwi. DOTTO amenitukana kwa sababu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na anakuwa na mahusiano na watu wengi wengi, na hawa watu hawajui kama yeye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na mimi kama mtu ambaye ninaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na ninajua ni kosa kisheria na ni kitu kibaya kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, alafu unajiingiza kwenye mahusiano na watu pasipo kuambia hali yako ya afya, ni uuaji. I'm not sure kama anatumia dawa vizuri, sijui. Kwa sababu kitambi kile kinanionyesha kama dawa kuna namna zilikuwa zinazingatiwa, but I'm not sure. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba ukiishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi Hebu kuwa tu mwazi, fanya mapatano na hali yako. Usipofanya mapatano na hali yako na ukajikubali, utakuwa kama DOTTO MAGARI. Utanitukana, utanichukia, lakini ukweli ndani ya nafsi yako utakuwa unaujua. And next time Dotto, usinitukane. Mimi mwenyewe nakuaga na matatizo ya afya ya akili, siko sawa. Hapa yenyewe nimekuaddress kwa heshima sana sana. Na hizo DM zilizoko huko, ndugu yangu, sijui, tafuta mwanasheria vizuri. Sababu inawezekana unawapaka tu watoto watu mafuta ya nazi na uwaambii kwamba unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na siku nyingine ukiniaddress, tafadhali jua kwetu ni Tlawi, sio Ifakara. Na hilo tu ulionitukana sijui nini nini yako nini nini yako. Wewe hauna hiyo? Si ndio hiyo imekusababisha ukapata maambukizi ya virusi vya ukimwi? Wewe, watu wa Mungu, nawapenda sana, mimi sitaki uchokozi. Stay safe and kwaherini.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Bidada ameamua aje front na azungumze waziwazi kuhusiana na kile ambacho DOTTO MAGARI amekifanya baada ya kumtukana, kisa tu kuweka mambo bayana kwamba yeye ni mwathirika. Naam mtazamaji, bwana DOTTO MAGARI amecharuka kweli kweli na kumtumia DM ya matusi mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la huwa anaitwa Cherry, ni bidada ambaye ni mwathirika na huwaga ni influencer kuhusiana na mambo ya ukimwi. Sasa this time around ni kwamba bwana bidada huyu ameamua kuibuka mitandaoni na kumtaja DOTTO MAGARI kwamba ni mwathirika, yani ana ukimwi. Balaa likaanzia hapo. Yeah, so DOTTO MAGARI bwana imebidi amchane huyu bidada, maana kwa mujibu wa vitu ambavyo vimetokea huko mtandaoni ni kwamba Dotto bwana amechukizwa sana kuona kwamba huyu dada amemtangazia kwamba yeye ana ukimwi. Kwa amemcheki DM na kumwambia kwamba nililala na wewe, kutokana na kwamba huyu bidada yeye anafahamika kwamba ni mwathirika na yeye mwenyewe alishatangaza muda sana kwamba anaishi na virusi. Sasa amekuja kumtaja DOTTO MAGARI naye pia kwamba ni mwathirika. Kwa hiyo Dotto bwana amemuingilia DM huyu dada na kuandika na kumtumia voice note kwamba nililala na wewe, umeona bwana, ndio maana mimi pia unasema kwamba nimeathirika, then akamdondoshia mtusi.
Si nililala na wewe? Wote tuna ukimwi mimi na wewe. Ishe mkundu wako. Si nililala na wewe? Wote tuna ukimwi mimi na wewe. Si nililala na wewe? Wote tuna ukimwi mimi na wewe. Ishe mkundu wako. Si nililala na wewe? Wote tuna ukimwi mimi na wewe.
Yeah, so baada ya matusi hayo bwana ni kwamba huyu dada amefanya screen record, ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, alafu kisha hapa chini akaweka caption ambayo inasomeka kwamba Dotto ana twini wake wa kike huko social media, akiambiwa ukweli juu ya chochote kile, yeye ni matusi tu na kuumiza watu. And then akaendelea kusema kwamba jamani, siku asije akanitukana mimi, maana ataanza kusema kwamba namuonea wivu kisa ana pesa. Bidada huyu akaendelea kusema kwamba mimi sina shida na mtu kufanya mambo yake na VVU yake. Shida ni kwamba kujifanya kwamba unaniweza kisa wewe ni mtu fulani. Umeona amigos haendi hivyo, ameandika hivyo. Then akamalizia kusema kwamba mtuombee sana watu wenye VVU, tunaongeaga kwa sauti ya vitisho vingi ili kuficha maumivu yetu. Tafadhali bwana dada ameandika kidogo mambo mazito hapa, nashindwa hata kusoma. Ameandika kwamba tafadhali mtusaidie katika hili ndugu zetu, asanteni. So huyu bidada ameandika hivi akiwa anamaanisha kwamba watu wawaombee watu wenye virusi huwaga wanaongeaga mambo mazito, akiwa anamaanisha kwamba mambo mazito kama hivyo matusi ambayo yametolewa na DOTTO MAGARI ni vitu vya kawaida kwa watu wenye virusi vya ukimwi.
Sasa recently kama umekuwa kwenye social media lazima utakuwa umeona hii issue ya DOTTO MAGARI na huyu dada mmoja anaitwa Cherry. Huyu Cherry ni mviu, yani ni mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi, amedisclose, yani ameiweka iwe public, na yeye ni educator, yani yeye ni HIV pia educator, kwamba anafundisha watu kuhusu masuala ya HIV. Sasa Sasa issue ambayo imetokea ni kwamba huyu dada kuna kitu amekorofishana na DOTTO Magari. I don't know what. Ni issue personal. Yani sio issue ambayo mimi nilihisi kwamba ninastahili kujua. So niliona tu kwamba wamegombana and then huyu Cherry anaanza kudisclose kwamba DOTTO Magari naye pia ni mviu. Sijui ametoa wapi hiyo information, I don't want to know kama ni ukweli au sio ukweli and it doesn't really matter. Kitu ambacho nataka nikiongee ni kwamba kama wewe umechagua kujiposition kama ni HIV peer educator, yani kwamba wewe ni mtu ambaye anatoa elimu kuhusu HIV, then inabidi uwe mfano. That's not something good kufanya, yani kuanza kuexpose watu kwamba wana HIV, kuanza kutoa informations kuhusu watu, it's not a good thing. Kwa mtu ambaye sio mwelimishaji wa HIV, yani mtu ambaye hana influence, angesema vitu kama hivyo ingekuwa ni kitu cha kawaida tu. Lakini sasa wewe ni mtu mwenye influence, yani wewe ni mtu ambaye watu wanakusikiliza. Sasa ndo kuna ule msemo wanasema with great power comes great responsibilities, kwamba you have power, yani una influence, kuna watu wanakusikiliza, kuna vitu inabidi ujirestrain, yani kuna vitu hata kama mtu akukere vipi. Kwa mfano mimi ni daktari, mtu hata anikere kiasi gani, siwezi nikatoa siri zake, yani siwezi eti kisa kwa mtu amenikera, yani ameniboa huko, mimi niende nikatangaze vitu vyake. I can't do that. Kwa hiyo kama una influence, you need to be responsible. Be responsible. Wewe sio kama DOTTO Magari. DOTTO Magari ni mtu ambaye ameshajiposition kwamba yeye ni mtu ambaye, yani namna society inavyomchukulia ni mtu ambaye yuko vile, sijui naelewa. Sasa wewe ukianza kujiposition kwenye hizo sehemu kama za DOTTO Magari, people will lose faith in you. Watu wataanza kukuamini kwa sababu kazi unayofanya ni nzuri ya kueducate watu kuhusu HIV. Sasa kama watu wakiacha kukuamini, that means tutakuwa tume lose a very valuable soldier kwenye hii fight against HIV. Sijui unaelewa. Kwa hiyo you need to take this in mind kwamba with great power comes great responsibilities. Please don't do that. Na ile issue ambayo unaisambaza kuhusu miguu ya watu ambao wanatumia ARV, that's not really a true thing. Yani hiyo ni kama vile ukisema ukiona mtu anakohoa maana yake ana HIV. That's not true kwa sababu 90% ya watu ambao wanakohoa hawana HIV na 90% ya watu wenye HIV hawakohoi. So hivi vitu they are not really much associated. Ndo kama hivyo vidude vya kwenye miguu na matumizi ya ARV. Watu 90% ya watu wenye vile vidude kwenye miguu hawatumii ARV au hawana HIV. Lakini pia 90% ya watu ambao wana HIV hawana hivyo vidude kwenye miguu, kwa sababu mimi nimedeal na watu wengi sana wenye HIV hawana hivyo vidude kwenye miguu. You understand? Kwa hiyo hicho kitu ambacho unakisema, you need to be very very careful, kwa sababu kuna watu wataanza kupimana kwa kuangaliana miguu. Yani hii kitu ni very serious. Yani kuna watu wataanza kupimana kwa kuangalia miguu, kwa sababu wewe you are very very influential. Yani kuna watu wanakufuatilia wewe, yani you are influential. That means kuna watu atakuwa anamwangalia mtu akiona ah, huyu hana vidoti, ah, basi hana HIV huyu. Umeelewa? Kwa hiyo be very very careful, kwa sababu kwenye hii route ambayo unaifanya uta lose credibility. Yani kusema kweli uta lose credibility, na kitu ambacho ukielewi ni kwamba DOTTO Magari yeye hato lose credibility yoyote, kwa sababu yeye tayari kashajiposition huko, wewe hujajiposition huko, wewe umejiposition kama mwelimishaji. Sasa mwelimishaji, then unaanza kuwa triggered na emotions, unaanza kutoa siri za watu kwa sababu amekukera. Unaanza kutoa information ambazo sio za kweli, kama hizo za miguu ambazo statistically sio kweli. 90% of people wenye hivyo vidude sio waviu, na 90% ya waviu hawana hivyo vidude. Kwa hiyo